Tumemaliza mazungumzo mazuri sana na balozi wa Singapore anayewakilisha Singapore hapa Tanzania, japokuwa yeye anaishi Singapore kule, lakini wana utaratibu wao. Baadhi ya mabalozi wanaishi kwenye nchi zao, lakini wanawakilisha nchi zao, na alitaka kuniona. Anaitwa Mheshimiwa Douglas Foo. Mazungumzo yetu yalikuwa marefu sana, na kwa sababu Singapore ni kati ya nchi ambazo zimeweza kufanya mabadiliko mazuri sana kwenye elimu. Tumezungumza sana mfumo wao wa elimu walionao na mafanikio makubwa sana katika nchi yao ya Singapore ambao wameyapata kupitia kwenye elimu. Na watu ambao kama mtafahamu vizuri, Singapore ilikuwa sehemu ya Malaysia. Baada ya kupata uhuru kidogo, kukawa na tofauti kidogo, Singapore ikajitenga. Ni nchi ambayo unaweza ukasema ni karibu iko tu kwenye mwamba ulioko baharini, lakini kwa sababu ya mambo mengi ikiwepo mfumo mzuri sana wa elimu, Singapore imeendelea sana, na tatizo la kuto kupata ajira kule kwao ni kama vile halipo. Utaratibu wao wa elimu wanaofanya ni kwamba kuna elimu ile basic ambayo ni miaka 6, baada ya hapo miaka 4 zaidi ya hapo, ina maana wana miaka 10 ya elimu ya lazima. Baada ya hapo vijana wanakwenda kufanya mafunzo ya ufundi, wanaenda kupata ujuzi mbalimbali, na wengine wanaendelea na masomo ya kwenda chuo kikuu. Na wamesema kitu ambacho nasi tumekiona kwamba wamejitahidi sana wasiwe wanajaribu tu kuzalisha shahada za vyuo vikuu, wanafunzi wanamaliza kule alafu wanakuwa frustrated hawapati kazi. Wanakuwa na matumaini makubwa, lakini soko la ajira halipo na hawana ujuzi wa kutosha kuajiriwa. Sasa sisi tunafanya mageuzi makubwa sana ya elimu. Kwa hiyo nimesikiliza sana yaliyotokea kule kwao na tumekubaliana atawasilisha salamu zangu kwa waziri wa elimu kule kuona uwezekano wa mimi ama kwenda kuwatembelea kule au kupeleka hizi timu zetu, tukienda vile vile na timu zetu ambazo zinaangalia mitaala na sera, kwenda haraka kuangalia nini kinaendelea kule. Tumeambiwa na watu wengi kuhusu uzoefu mzuri sana wa elimu ya Singapore. Sasa cha ajabu, pamoja na mafanikio makubwa ambao wao wanayo, sasa hivi nao wanafanya mageuzi makubwa ya elimu. Kwa hiyo ni vizuri, pamoja kwamba tunajua walichokifanya, tuangalie msukumo ambao unawapelekea kwenda kufanya mageuzi mapya tena ya elimu makubwa. Alafu sisi mageuzi tunayofanya yawe tayari yamepata taarifa za kutosha katika uzoefu wa nchi yao. Mambo yakienda vizuri, nitaenda kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya elimu, na nimeshamwambia balozi kwamba nitaomba nipate fursa ya kuona na waziri wao wa elimu kama atafika kule, ili tuendelee kuzungumza na kuona namna ya kuyasogeza haya mambo mengine yote mbele. Tumezungumza vile vile umuhimu wa sisi tutakapokutana rasmi kuwa na kubadilishana kwa wakufunzi, hasa kwenye vyuo vyetu vya ujuzi. Baadhi ya wakufunzi wetu waende kule, wasikilize, waangalie, wakae kidogo waone wanavyofundisha ufundi na ujuzi, lakini wakwao waje wakae kwenye vyuo vyetu waangalie, tubadilishane mawazo. Na bahati nzuri ameniambia katika mkutano wa Jumuiya ya Madola uliofanyika Kigali, waziri wao mkuu alisema anaanzisha utaratibu wa kujenga uwezo kwa nchi za Afrika kwa kushirikiana kati ya Singapore na Afrika, na hii ni fursa mojawapo ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya kubadilishana wakufunzi, kwa sababu kwa kweli tunakoenda huko elimu ya ujuzi lazima ipate kipaumbele kikubwa zaidi ili kuhakikisha kwamba watu wanapomaliza, wanapotoka nje ya mfumo wa elimu, ni rahisi kwao kujiajiri, kujipatia kipato na kuendesha maisha au kuajiriwa na kusonga mbele. Kwa hiyo imekuwa mazungumzo mazuri sana.
Hello everybody. It's been a pleasure and honor that this morning I get the chance to meet the Honorable Minister for Education, Professor Eldoth. We had a very good discussion about education, especially future of education. Professor Eldoth, the Honorable Minister, mentioned and spoke about the thoughts and shared some experiences of how some of his learning and some learnings through his experience in the learning journey have actually equipped him with skill sets for the future. And we discussed deeply about the future of learning, how learning, the pedagogy is going to evolve. We spoke at length about how learning and the future of work will actually transform going forward for the new economy as well. It's been very exciting morning, and I'm very energized by his energy, his vision, and how he actually looked towards transforming and building a whole new education curriculum and structure. And especially, I'm very happy to learn that In the recent times, the primary and secondary education is for everyone in Tanzania. And indeed, as the High Commissioner from Singapore, I look forward to supporting and working together to co-create a whole future of education that will impact the many lives and livelihoods of our people in both countries, and look forward to even cross-exchange using our recently launched Singapore African Partnership Program that was recently launched by our Prime Minister Lee Hsien Loong in the recent CHOGM meeting. And I think if one of the education educators from our both countries could come together to collaborate on looking at certain curriculum, certain transformation of the education, whether it's using digital or using certain areas to pick the curiosity of our young learners going forward, I think that will actually help to build a much closer bilateral relations for our young people from both sides of countries, and look towards many, many more fun and meaningful, impactful education learning journey for all our young people on both countries. Thank you very much.